Kuelezea staili ambazo zinafaa wanaume wanene wakati mnapokuwa mnatombana. Ni muhimu sana kujua kwamba hizi staili kwa kawaida huwa zinawasaidia wanaume ambao ni wanene wakati wanapokuwa wanatombana, na pia nikukumbushe kwamba hizi staili kwa kawaida mwanaume mnene huwa zinamsaidia kutoweza kuwahi kuchoka, kwa sababu tunafahamu kwamba mwanaume mnene hana pumzi ya kupambana katika swala linapokuja na swala la kutombana. Kwa hiyo hizi staili zinasaidia sana kwa mwanaume mnene anapokuwa anamtomba mwanamke. Staili ya kwanza ambayo inafaa zaidi kwa wanaume wanene ni staili ya mbuzi kagoma. Hii staili ya mbuzi kagoma ni staili nzuri sana kwa mwanaume mnene, lakini ni staili ambayo mwanaume hatakiwi kukaa kwa muda mrefu wakati anapokuwa anatombana. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo inafaa sana wanaume wanene. Na pia staili ya pili ni baba na mama staili. Hii staili inafaa sana wanaume wanene kwa sababu mwanaume anakuwa juu, kiuno ndicho kinakuwa kinafanya kazi. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana ambayo inafaa wanaume wanene. Na pia staili ya tatu ambayo ni nzuri sana ambayo inafaa wanaume wanene ni staili ya jipakulia mwenyewe. Hii staili mwanamke anakalia mboo alafu mwanaume anakuwa amelala. Hii ni staili nzuri sana ambayo inawafaa sana wanaume wanene. Na pia staili ya nne ambayo inafaa wanaume wanene wanapokuwa wanatombana ni staili ambayo mwanamke au shika ukutani. Hii ni staili ambayo ni nzuri sana kwamba mwanamke anakuwa ameshika ukutani alafu mwanaume anakuwa nyuma yake. Kwa hiyo inasaidia pia mwanaume asiweze kuteseka. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo ni nzuri sana kwa mwanaume mnene wakati anapokuwa anamtomba mwanamke. Na pia staili ya mwisho kabisa ni staili ya ubavu ubavu. Hii ni staili ambayo mwanaume mnene anachokuwa anakifanya ni kwamba anazungusha kiuno. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo ni nzuri sana kama mwanaume ni mnene akawa anamtomba mwanamke katika staili ya ubavu ubavu, yani mwanamke analala kiubavu na mwanaume analala kiubavu. Ni staili mojawapo ambayo humfanya mwanamke pamoja na mwanaume ambaye atakuwa ni mnene ni kwamba hawezi kupata maumivu na pia hawezi kuchoka kwa haraka, kwa sababu ni staili ambayo inampa nafasi mwanaume kuweza kuenjoy na pia kukata tu kiuno. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo ni nzuri sana ambayo inafaa sana kwa wanaume wanene. Kumbuka pia kama unahitaji kutazama video za kutombana za wanaume wanene, unaweza kunitumia message WhatsApp, utalipia shilingi 10,000, na kama unahitaji ushauri nitakupa ushauri. Ukumbuka pia unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Unaweza kunicheki WhatsApp kuna namba ambayo unaona katika skrini yako na utapata mafunzo zaidi. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.